Hivi kweli nitapata nyumba nayotaka mimi huku ndugu yangu?
Sio tu utapata nyumba utakayoipenda.
Okay.
Kuna nini?
He needs some milk.
Ah. Twende twende twende.
Hebu acha, hebu tusitaniane bana. Kuzimu Empire unanipeleka wapi huku ndugu yangu?
Na ndio maana nilisema nakupeleka eneo ambalo sio tu kwa ajili ya kuishi, lakini kama field ya huduma yako. Kama si mwana maombi ulisema.
Ni mwana maombi lakini sio nani kivile. Lakini wapi huku unanipeleka bana dalali mbona?
Si ndio uwanja wa vita, nimekuleta Empire, yani fundi kwenyewe wako sasa, wataalamu ndio kuzimu huku sasa, ndio ukadili na zile spirit.
Mimi bana ndugu yangu mimi naona huku kwanza. Nilikwambia nataka nyumba gani?
Si ulisema Servant Quarter aliwe gorofa?
Nilikwambia nataka nyumba kama wanapoishi Masaki, nione bahari. Nyumba iwe na fence, kigorofa fulani. Sasa huku unaona mimi sioni gorofa huku
Sasa ndio maana najaribu kukupitisha njia rahisi tu ya kufika kwako. Ndio hiyo nakupeleka, kuna gorofa, uliniambia pawe na maua nje, alafu pia uone bahari, iwe gorofa, ndio ulisema iwe gorofa.
wewe mbona kama mimi wewe sikuelewi, tangu tumeanzia kule ni vichochoro vichochoro. Mimi mbona sikuelewi wewe dalali?
Ndio maana watu wa mbinguni hata njia ya kule ni nyembamba. Nakupeleka sehemu ambayo moyo wako utakwenda kustawi.
Hebu twende, hebu twende. Hebu nifanye kwa kuamini.
Twende twende. Katika udalali, miaka yote niliyofanya udalali, wewe ndio nakupa nyumba ambayo hata mimi, lakini ningekuwa mimi sijapata nyumba nzuri, nilikuwa nakaa mimi. Ni nyumba ya hadhi ya juu.
Mtu tangu asubuhi tuko tunazurura kichochoro baada ya kichochoro, kichochoro baada ya kichochoro.
Ni kwa sababu unataka nyumba iliyo bora. Vigezo vyako ndio vimefanya tutembee muda mrefu, lakini ungetaka za kawaida. Hii ya mataifa. Halafu sasa nikwambie mambo ya faida uliyotaka. Humu wanakaa daktari, humu kuna mama nesi. Kwa hiyo hata kama mke wako anapata chance, unaona nakuleta kwa
Bwana wewe ni kama unanipanga tu, mimi sikuelewi bana. Tangu asubuhi nakuja wewe ni kama unanipanga.
Dr. James. Nimuite akusalimie.
Hebu twende bana.
Sawa, tunaenda, lakini umeona hii ni bustani.
Nini?
Yaani ungewahi ina maana wewe ningekupa nyumba. Hii nimempa mimi.
Sasa wewe nini?
Nimempangisha mimi hii.
Sasa hizi mboga nyuma ya choo sinaniliwi nani na mboga nyuma ya choo.
Ni bustani ndio maana yaani kama kuleta Eden. Njoo, njoo, njoo. Alafu kitu kingine ambacho nimependa.
Ni tangu unanipeleka tu, sikuelewi unanipeleka tangu asubuhi.
Umeona hii? Umeona hii? Hii umechelewa kidogo tu. Hii nimempa nani dada mmoja ni
Wewe tangu tumeanza kule hii umechelewa, kila nyumba maisha nimechelewa, kila nyumba maisha nimechelewa. Naomba niache niliowahi basi.
ndio nakupeleka sasa, najaribu kukuonyesha ambazo kama ungewahi ningekupa hii. No.
Ipi?
Lakini kuna hii nimewahi kupangisha mzungu. Hii. Hii nilimpa mzungu.
Huyo mzungu au kizunguzungu aje kukaa huko ni mzungu gani aje kukaa huko?
Sasa wewe si umesema unataka servant quarter ambalo ni gorofa?
Ndio hiyo nayotaka, ndio hiyo nayotaka.
Ndio maana nakwambia twende, ipo karibu ya bahari. Kabisa karibu ya bahari. Wote hawa watoto wa wabunge.
Hivi huku bahari unaitoa wapi wewe?
Wote kunao wabunge. Baba zao wabunge ndio majirani zako.
Labda wabunge watoto wa nini? Watoto wa ndani.
Sasa nikiwa nasema nilivyokuwa naongea labda ukawa unaona oh, sijui dalali huyu msumbufu, dalali msumbufu, sukari sijui muongo. Sasa nataka nianze kukuonesha kwanza kitu ambacho ndio ulisema sharti la kwanza. Uliuliza kuhusu bahari. Njoo. Yeah.
Nini?
Ulisema nataka bahari. Ndio maana nakwambia hii bahari. Sasa hivi tu ni mchana, maji yameondoka. Jioni hapa yamejaa maji. Kwa hiyo upepo wote unakuja kwako. Sasa ona ambavyo una bahari. Na ninapo hapa ndio ninapoheshimu watumishi, kwa sababu hii nyumba ni kama ulikuwa umeizuia wingu wewe. Kila aliyekuwa anakuja simfikishi huku kwa ajili yako. Gorofa ulilolitaka hili.
Hii jamani, hivi kwa akili timamu.
Mama. Uliuliza na kuhusu mboga mboga, mimi hivi hapa visafi vyote. Hivi mama. Kwa hiyo kama kuna eneo umepata ambalo ni zawadi, ni
Nilisema geti, kuwe kuna geti, geti liko wapi?
njoo baba. Geti hili. Geti lile pale ambalo ulisema unataka geti.
Sasa huku mbona kuko wazi?
Sasa upepo wa bahari utaingiaje ndani? Litaingiaje ndani?
Hivi kweli ndugu yangu, kwa akili za kawaida ile si korongo lile linatoa maji machafu, sijui linatoa wapi linabidisha huku.
Hii hapa servant quarter. Sasa ni korongo. Hii na shamu vimetofautiana, ni bahari, maji nasema yametawanyika, yanarudi jioni, mchana yanakuwa yanaenda yanarudi. Samaki hapa, makambare, vibua hapa.
Da, hapo si unanyoosha tu.
Hapana, nimechoka.
Hmm?
Nimechoka, nataka nipande pikipiki.
Kwa mwanaume.
Kwa nini unipe buku?
Pikipiki shilingi ngapi?
Kwa nini usinipe 5 unipe buku?
Pikipiki shilingi ngapi?
Kwa nini hela hizo zote unanigawa mimi buku kwa nini?
Yaani kwa nini nikupe huu msumbue bodaboda chenji wakati pikipiki kwenu buku hapo juu?
Basi nigee hiyo buku, nigee na 5,000.
Ili nauli 6,000, nauli 6,000, nauli 6,000.
Si tusimsumbue boda boda.
Acha mambo ya kijinga au matumizi mabaya ya hela. Kwanza shuka bonde hili, nimekumbuka. Ukishuka kilimo ukipandisha umefika mtaani. Hiyo nimekumbuka.
Halo. Ndugu yangu, sasa umeniweka juani muda mrefu. Hiyo foleni gani? Kuna foleni vipi? Sikuelewi. Nigeuke nyuma wapi?
Huku.
Wapi?
Angalia huku.
Sasa mbona sisikii hata Mungu?
Pisha sikugonge. Au nipaki wapi?
Sasa upaki wapi nini? Mbona sikuelewi gari liko wapi?
Bwana, hebu acha kuzungusha bwana. Mbona Uswahili sana, nipaki wapi?
Ndugu yangu, nimekwambiaje mimi nilikuletea gari. Hebu niangalie vizuri. Sawa? Mimi ni yule nilokuletea gari utengeneze.
Ona zania sikukumbuki.
Mimi najua umenisahau kwa sababu tunawasiliana kwamba ulete gari, naona unakuja mwenyewe.
Gari yako T783 EGR Subaru. Si ulikuwa umepigwa pale? Kuna gari mle. Gari bovu, kila kitu. Nimeuza kila kitu kukusaidia. Hapa kizima tu tairi.
Nimekuletea uuze utengeneze.
Gari bovu ndugu yangu, leli hata lingekuharibikia. Kwa hiyo nikasema kukusaidia tusikupigie simu mambo ya kitoto. Nikasema acha niuze.
Sasa utoto ni uliofanya. Yaani kwa nini usiwasiliane na mwenye gari kwamba bwana kuna kifaa 1 2 3 tunataka kuuza. Haya, kwa mfano wewe unajua vifaa shilingi.
Sio kifaa, vifaa. Kauli kwanza rekebisha hapo kauli, vifaa.
Ndio nakuuliza umeliuza shilingi ngapi gari mpaka ubakize tairi?
Nimesukuma kwa watu wa mascraper, ndio maana nimebakia hii hapa. Nitakutumia muamala. Jana kuja nani? Nitajie namba. Namba ni ile ile, niweke hiyo nani hiyo 20,000.
Namba ni ile ile.
Niweke hiyo 20,000.
Shilingi ngapi?
Nani? 20.
Hivi ndugu wangu una matatizo?
Unatumia mtandao gani nikuwekee bwana?
Nakuuliza kwanza una matatizo, hiyo vifaa umuuzie nani? Gari zima uuze kwa shilingi 20,000 au umejiuzia wewe?
Nimesikia lile gari ni bovu. Zunguka. Waulize hata watu huu mtaa wananiamini.
Sasa mimi nimekwambia tengeneza, na sio gari lote, nimekwambia tengeneza mguu wa kushoto.
Ndio kwambeje sasa ule mguu wa kushoto kumbe ndio ulikuwa mzima, ndio huu hapa mguu wenyewe huu hapa.
Sasa sehemu ambayo unatakiwa
Tuseme ni mguu wa kutoka kwa lugha nyepesi, huu hapa. Yaani zima ilikuwa tairi. Hivi Subaru inatengenezwa na kampuni gani?
ndugu yangu, jamani, hebu ngoja ngoja ngoja, hebu twende sawa.
Sawa.
Mimi si nilikuwa nakuja vizuri kwenye ofisi hapo. Nimekuja vizuri kabisa, wewe ndio umenitoa mkuku mkuku, umeniita kwamba njoo njoo.
Hawa no bao. Sawa. Hawa no. Kama kwambia njoo.
Mimi nimepewa maelekezo kwamba fika VN Subaru. Sawa? Ukifika ofisini pale kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Ni kweli.
Nimefika ofisini unaniita unaniambia njoo.
Nikakuvuta. Sawa. Nakwambia ofisi zetu ziko wapi? Ziko kule chini. Kama uamini, twende ukatembelee nani workshop yetu.
Sasa workshop gani nitembelee mimi? Nataka gari, nataka workshop.
Nakwambiaje? Okay, nimesema mimi hasara, hela usinipe hata udalali na kurudishia hela yako yote.
Kaka kalete gari nipeleke hapa VN. Kaniletee gari yangu nipeleke VN. Wewe waambie watu naomba vile vifaa virudishe kama vilivyo.
Nimeliuza.
Sawa? Naomba ulete, mlete hapa ofisini.
Sio mpaka mganga tu, ukiendacho hata kwa fundi au kwa mtu wa scraper akirudi.
Ah, basi na wewe twende, utaenda jela usirudi. Kama issue ni kwenda na kuto kurudi.
Usiongee kwa sauti. Acha kuweza gaza, hebu sogea huko. Kaki
Kwa hiyo unaleta gari au ulete?
Kaja namba hiyo.
Namba ya unaweka shilingi ngapi?
Okay. Okay, acha nipate hapa chukua 30.
Kaka naomba gari. Kaka naomba gari.
Kwa noko usiongee kwa sauti.
Wewe njoo kwa VN hapa, njoo.
Tupatane huyu.
Bwana VN, huyu mfanyakazi wenu huyu.
Hapana.
Sasa unakufa.
Hii imeenda. Hao ni wasimu watu wa kibiashara.
Bangi!
Hii ni maajabu.